Basi imempendeza Mungu isikie Injili Yesu Kristo jioni ya leo. Ni vyema tuangalie kitabu cha Mhubiri. Mhubiri ni Ecclesiastes. Mhubiri 12 mstari wa kwanza. Mhubiri 12 mstari wake ni wa kwanza. Mhubiri 12 mstari wake ni wa kwanza.
Kitabu ni cha Mhubiri, Mhubiri 12 mstari wake ni wa kwanza. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku za taabu, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sifurahii hiyo. Nitarudia, Mhubiri 12 mstari wa kwanza.
Mhubiri 12 mstari wake ni wa kwanza.
Mkumbuke Muumba wako
Mungu anakuambia umkumbuke, umkumbuke Muumba wako siku za ujana wako
siku za ujana wako, kabla hazijaja siku za taabu.
kabla hazijaja. Mungu anasema ziko siku za tabu zinakuja. Mungu anakuambia wakati wewe ni kijana, wakati wewe ni mtoto sahi, wakati uko na afya, Mungu anakuambia mkumbuke Muumba wako sahi. Kuna wakati unakuja wa tabu, wakati wa dhiki unakuja, wakati itakuwa huna nguvu, wakati utakuwa huna uwezo. Mungu anakuambia sahi ndio unapaswa umkumbuke Muumba wako. Wafanya nini sahi na maisha yako? Sasa uko na nguvu, unaweza kusikia na masikio yote mawili. Sasa uko na macho mawili. Sasa uko na mdomo. Mungu anakuambia sahi ndio wakati unafaa upatane na Muumba wako. Ndio maana nasema hapo kwa kitabu cha Mhubiri. Rejelea tena tafadhali.
Mhubiri 12 mstari wake wa kwanza.
Mhubiri 12 mstari wake ni wa kwanza.
Kumbuka Muumba wako
Mungu anakuambia umkumbuke Muumba wako wakati gani?
siku za ujana wako.
Siku za ujana. Siku za ujana ni wakati hauko hospitali. Siku za ujana ni wakati uko na nguvu, unaweza kusonga mtu, unaweza kukaa ukasongwa. Hizo ni siku za ujana. Unaweza kuchoma nyama, unaweza endesha bodaboda, hizo ni siku za ujana. Unaweza kuuza, hizo ni siku za ujana. Lakini ukitumia vibaya siku za ujana, ukitumia kwa ulevi, maisha machafu, kuangalia vipindi vichafu, kusengenya, kulewa, kushiriki tendo la ndoa nje ya ndoa, kuwa na mambo mabaya tu unayajua ya Mungu anasema usipoteze muda wako. Ukipoteza muda wako sasa uko na nguvu. Ukipoteza muda wako kwa hayo ya umalaya si sawa. Mungu yuko tayari kukupatia kazi. Mungu yuko tayari kukupatia kazi. Ukimwomba Mungu kutoka kwa moyo wako, mwambie Mungu nihurumie, Mungu nisamee, Mungu nisaidie. Yesu alikuja kwa watu kama hao. Yesu alikuja kwa watu kama hao, lakini Mungu anataka ugeuke kutoka kwa moyo wako. Umwambie Mungu nisamee, hii kazi siitaki, Mungu nihurumie. Hivyo ndio Mungu anasema siku za ujana ni sahihi. Ili jua likitoka, likizama, inafaa ujiulize umeishi maisha gani na Muumba wako? Unamfurahisha Mungu ama unamhuzunisha Mungu? Mungu anafurahi akikuona. Mungu anafurahishwa na matendo yako. Mungu anafurahishwa na mwenendo wako. Mungu anafurahishwa na maneno yako. Mungu anafurahishwa na moyo wako. Mungu anataka ujioji. Mungu anakuambia wakati wa kumtafuta Mungu wako ni sahihi. Au uko Makadara, au uko hospitali. Unaomba mara ngapi? Unasoma neno mara ngapi? Ukienda kanisani unafungua Biblia mara ngapi? Mungu anataka ukae chini ujioji. Mungu anataka ukae chini ujioji. Uangalie njia zako. Maisha yako na wazazi wako yakoaje? Maisha yako na wazazi wako yakoaje? Maisha yako na mwili wako, maisha yako na mwili wako na Muumba wako yakoaje? Mwenendo ambao unaishi kila siku, mawazo ambayo yanaenda kwa akili yako kila siku, runinga, simu, yale mambo unaangalia kila siku kwa simu. Mungu anataka ukae chini ujioji.
Saregelea mara ya mwisho. Kitabu ni Mhubiri 12 mstari wa kwanza.
Kitabu ni Mhubiri 12 mstari wake ni wa kwanza. Mkumbuke Muumba wako, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku za taabu, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sifurahii hiyo.
Ya hivyo ndio Mungu anasema. Yesu alipohubiri Injili, Yesu alihubiri toba. Yesu alihubiri toba, watu wageuke kwa njia zao mbaya. Mathayo 4 mstari wake ni wa 17. Yesu alihubiri toba akiambia watu wageuke kwa njia mbaya. Mungu anakuambia umkumbuke sahi, utamkumbukaje sahi? Kumkumbuka Mungu ni kugeuka kwa njia mbaya. Kumkumbuka Mungu ni kuziwacha njia mbaya, kugeuka kutoka kwa kile kiovu ambacho unakifanya.
Mathayo 4 mstari wake wa 17.
Mathayo 4 mstari wake ni wa 17.
Tangu wakati huo
Mungu anasema tangu wakati huo
Yesu alianza kuhubiri akisema,
Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, tubuni.
tubuni, tubuni, tubuni,
Yesu anasema tubuni.
tubuni,
Yesu anasema tubuni.
tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Yesu anasema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema,
Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, Yesu anasema tubuni.
tubuni, tubuni,
Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya. Yesu anasema geuka kwa njia mbaya, tubuni, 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 tubuni,
tubuni, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Nini nakupeleka jehanamu? Yesu anakuambia wachana nayo. Nini nakupeleka jehanamu? Ni nini inakuingiza kwa ziwa la moto milele? Haya ni maisha, sote ni wapita njia. Yesu anakuambia geuka kwa hicho kitu kiovu, wachana nacho. Yesu anakuambia geuka kwa ulevi, geuka kwa uzinzi, tubuni, geuka kwa njia mbaya. Mungu haipendi dhambi. Dhambi ni kama kidonda kinachonuka mbele za Bwana. Dhambi ni zaidi ya kidonda kinachonuka mbele za Bwana. Mungu hapendezwi na hiyo. Mungu hapendezwi na dhambi, hapendezwi na maovu. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya, tubu. Mweza pata mnaishi majirani lakini hakuna upendo. Mungu anataka hiyo iondolewe, chuki iondolewe kwa moyo, chuki iondoke kwa moyo. Weza bado unaishi maisha ya mwili, maisha machafu. Haufikiri kuolewa, haufikiri kuoa, lakini unajichafua, unajichafua, unajichafua. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Geuka kwa njia mbaya, tubu. Yohana 3:16, Mungu anakupenda. Mungu ananipenda. Mungu alimtoa Yesu Kristo. Yohana 3:16.
Yohana 3 mstari wake wa 16. Yohana 3 mstari wake wa 16.
Naam.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu,
hata akamtoa mwanawe kipekee,
Mungu akamtoa mwanao wa kipekee,
ili kila mtu atakayemwamini
ili kila mtu atakayemwamini asipotee,
asipotee, bali awe na uzima wa milele.
bali awe na uzima wa milele. Ulimwengu ni mimi, ulimwengu ni wewe. Maandiko anasema Mungu alikupenda, Mungu alinipenda. Mungu kweli anakupenda, ndiyo. Mungu anakupenda. Sijui unawaza nini? Mungu anakupenda hata akamtoa mwanawe wa kipekee. Mwanawe wa kipekee ni Yesu Kristo. Wewe mwenyewe ili umwamini Yesu, ili utubu dhambi umwamini Yesu Kristo, uwe na uzima wa milele. Mungu anakupenda, Mungu anakufikiria. Mungu alikufikiria akikuumba, alikuumba kwa mfano wake mwenyewe. Mungu anataka uregee. Unaregea kwa kusema maovu umeyafanya. Unamwambia Mungu, siwezi kweli kutoka kwa hii hali. Mungu nihurumie, Mungu nisaidie, Mungu niokoe, Mungu nisaidie. Mungu anakupenda. Mungu yuko tayari kugeuza mtu yoyote wakati wote, saa yoyote. Ni kujipeana, ni kujipeana. Wewe huwezi mtoa mtoto wako wa kipekee, huwezi mtoa mtoto wako kwa sababu ya dhambi zangu. Hawezi kuruhusu umtoe mtoto wako kwa ajili ya dhambi zangu. Hawezi kuruhusu kumtoa mtoto wako kwa ajili ya dhambi zangu. Mungu alimtoa Yesu kwa ajili ya dhambi zako.
Yesu anakupenda, Yesu anakupenda. Mungu anataka ubadilike, Yesu anataka ubadilike. Mungu anataka kukuosha, ndiyo anataka kukuosha. Usibaki kwa dhambi. Yesu akamwaga damu yake msalabani. Yesu alimwaga damu yake msalabani kwa ajili yako na mimi. Yesu alimwaga damu yake msalabani. Tukimalizia Mathayo 26:28.
Kitabu ni cha Mathayo 26 mstari wake wa 28. Hii ndiyo damu yangu ya agano
Haleluya, nina sababu ya kukuabudu
Yesu anasema hii ndiyo damu yangu ya agano.
imwagikayo kwa ajili ya wengi
wako na
Damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili ya wengi ili wapate kuondolewa dhambi zao.
kwa ondoleo la dhambi. Hii ndiyo damu yangu ya agano
Yesu anasema damu yake, ndani yake kuna agano.
imwagikayo kwa ajili ya wengi
Damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili yako. Damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili yangu. Damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili ya wengi, wengi, wengi.
kwa ondoleo la dhambi.
wengi ni mimi,
Ya wengi ni wewe. Asante, Mungu akubariki. Wengi ni wewe, wengi ni yeye, wengi ni mimi, wengi ni sisi, wengi ni nyinyi. Na wewe pia Mungu akubariki. Damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili ya wengi. Hiyo ni kukiri na kuamini Mungu atakubadilisha.
na nakubali kubadilika,
Na Mungu akubadilisha.
Hii ndiyo damu yangu ya agano
na Mungu anibadilishe.
Amina.
imwagikayo kwa ajili ya wengi
Amen.
Amina.
kwa ondoleo la dhambi.
God be with me.
Ya kwa ondoleo la dhambi. Yesu anasema hivyo. Yesu alimwaga damu yake yote. Yesu alionyesha upendo kwa kuweka maisha yake chini.
Haleluya, nina sababu ya kukuabudu
Uko mahali hapo, ungependa tuombe pamoja, Mungu akupatie toba?
wako na uaminifu wako ndiyo sababu ya kukuabudu.
Yeah. Yeah.
Haleluya, nina sababu ya kukuabudu.
Wewe ni mwimbaji mzuri sana. Inakuwaje shetani anakushika mateka? Njoo tuombe pamoja. Uko mahali hapo, ungependa tuombe pamoja, karibu. Utakuwekea mkono. Kwa mahali hapo ungependa tuombe? Asante, Mungu akubariki. Ungependa tuombe pamoja? Mungu anakukaribisha. Acha tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu ukaziumba hata nchi, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Asante kwa mpendwa huyu. Unaitwa nani?
Simon.
Asante kwa mpendwa huyu Simon Bwana. Ndani ya neno lako kunaye Simon Peter. Ndani ya neno lako Bwana kunaye uliyemwita kulingana na jina la mpendwa huyu Bwana. Mungu, naomba kwa rehema zako, kwa neema zako Bwana, tafadhali Bwana, mtumie mpendwa Simon Bwana awe mwinjilisti Bwana. Mungu, nenda ukaondoe kila dhambi, nenda ukaondoe kila uovu, nenda ukampatie toba katika maisha yake Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Nenda ukavunja kila kiu ya pombe Bwana, kila kiu ya Bwana ya dhambi iliyo ndani ya moyo wake Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu zilizo ndani ya damu ya Yesu Kristo. Mungu tafadhali nenda ukamwekee huru Bwana. Wacha umati ulio mahali hapa Bwana ushuhudie nguvu zako na nguvu zilizo ndani ya damu ya Yesu Kristo Bwana, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tukiamini, amina.
Amen.
Sawa. Huyu Yesu ni
Nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukusifu ukuu wako.
Unataka kuimba nyimbo? Nataka kuimba nasema.
Yes. Angalia, angalia, I'm blessed. Thank you very much.
Kuna mwimbaji mwingine yuko pale ambaye shetani amempoteza.
Nimependa. Amen. Amen.
Uko na simu?
Walai, yes, I have a hold.
Saidia namba.
No, my number is 0720.
Ngoja kidogo.
Aba, lakini usiwahi sema hivyo.
Sija 07 20 4 6 5 401.
20 465 401. 401.
Sawa, tutakutafuta sana. Mungu akubariki, tutakuombea zaidi. Naamini Mungu anakuita.
Mungu akubariki na kile pahali popote unapitia, na Mungu akubariki pia.
Amin.
Sawa.
Amin. Ah, sawa sawa.
Ndiye sababu ya kukuabudu.
Sawa. Oh, yeah. Oh.
Haleluya, nina sababu ya kukuabudu.
Acha ni save namba yako. Sawa. Sawa, sawa, sawa. Sawa. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie, atakusaidia. Mungu ni mwaminifu. Sawa sawa. Mungu ni mwaminifu, hajakuitia maisha haya.